Oh, hey guys, jana ilikuwa Father's Day and yeah, mliona watu wakicelebrate their fathers na pia yani tu wakifurahia tu kukuwa na baba and all, yani kuitwa baba, hizo vitu zote. But for Kanyari ilikuwa different story, like ilikuwa okay, kuna post aliweka pale kwa Facebook page yake and it was like "Happy Father's Day is the most saddest days of my life. When other fathers are happy celebrating and enjoying with their children, wake amenyimwa." So wacheni sasa turudi hapa guys. Kuna hii time mlikuja mkasema vile Kanyari ajui sijui kufanya nini, like ati hataki kukaa na watoto wake, anataka alelewe watoto. Kumbe hiyo haikuwa the story. Mulisikia zile vitu alisema kwa kanisa, like Kanyari alifunguka kila kitu and akasema that huyu jamaa hata zile vitu Shiro Strat alikuja aka expose, akazi expose pale na watu wakamtusi sana, zilikuwa vitu za ukweli. Like alisema kuna kitu huyu jamaa ame brainwash au watoto vibaya sana. Amesema, wacheni pia niwakumbushe, mnakumbuka Sky Shiro pale kwa expose kwa ile nini alikuwa na expose Tash, alisema that huyu jamaa amekuwa like mtoto pesa akilipwa inaenda kwa akaunti yake na anamwambia that anamwekea mpaka afikishe 18 years. Hiyo ni kitu ya kweli. So vile Sky alikuja pale kwa live yake alisema that hata mamake akiwa uhai amekuwa na akaunti yake mwenyewe, unaona, ati amekuwa na akaunti yake na hawezi kubali mtu amwekee pesa yake. Hata mamake akiwa uhai alikuwa anapewa pesa yake anajiwekea. Kanyari amekataa kabisa, amesema kama ni kweli, wacha huyo Sky mwenyewe akuja atuonyeshe account. No, ni baba mzazi, na kulingana na vile mimi najua Kanyari, Kanyari ni mtu anapenda watoto wake, hawezi kuja kuongea vibaya vibaya kuhusu watoto wake. Like hata nyinyi mnaweza ona that this guy is really really trying, hadi mpaka wanamtishia bwana, wanatishia Kanyari, wanamwambia ukiendelea kupayuka payuka hizi vitu zako unapayuka hata hiyo kiti utapata. Hmm? Just imagine, kwani how powerful is this guy? Huyu jamaa kwani ako na powers gani ama anatumia powers gani? Imagine ameacha watoto wake kule US, amekuja kukalia watoto wa wenyewe na amekwamilia ile kabisa kabisa. Ni nini iko pale yenye imefanya huyu Tash akae pale, yenye inafanya Kanyari like hii kitu inapea Kanyari pressure? Na mkiona mwanaume akiongea na hiyo tone, kama we ni wale watu wa kusoma tone, like guys, kwani mwanaume ako na nguvu, ako na power gani hizo anatumia? Na ni kweli, wacheni niwaambie zile vitu zote kulingana na vile Kanyari by the way anaongea, kulingana na zile vitu zote Shiro Stewart amesema pale, hizo zote ni vitu za ukweli, but kuna kitu huyu jamaa anajaribu kufanya, like ana brainwash au watoto wanaona watu wengine sio watu, wanaona. Mmesikia akisema that oh, mambo na familia vile walikuwa wameblockiwa, hiyo ni kitu iko na yeye Kanyari mwenyewe amesema yeye hata hasitaki story mingi kwa huyu jamaa. Sasa ile njia anapitia ni kumharibia mtoto wake, amletea mtoto wake akiwa na mimba. Hmm? After ameshamletea mtoto wake na mimba itakuwa aje? Already kila kitu itakuwa spoiled. So imagine, hmm? Za watoto wako damu yako, but mtu mwingine pale ambaye ni stepfather amekuja amekwamilia watoto wako na amekataa na wao. Hmm? Na amekuweka block kabisa. Like, na ndio mjue zile vitu Kanyari anasema ni za kweli na zile vitu watu walikuwa anasema, na tukija tukisema hapa mnaanza kututusi mkituambia that oh, Kanyari haizi lea wale watoto wameshashindwa na watoto wake, wacheni alelewe na Tash. But guys, ndio mjue that huyu jamaa kuna venye like anacoachingi hao watoto, kuna vile tu anajaribu kuwapindua akili zao all the time. Sky ako live or maybe anashoot video, mbona Utashi anatokelezeanga like anatokelezeanga akienda wapi? Hakuja anamuita anamuuliza ati what are you doing, eh? Ndio ajue at least kitu anafanya, hmm? Na mtoto ni kama yani amewekwa baridi ile kabisa. Mtoto mpaka akona nguvu ya kufukuza house help huyo baba akiwa pale, kumaanisha alichangia ndio aweze kufukuzwa. Nyinyi kama hamjapatana na hizo videos za Kanyari, jamani, you need to watch, you have to listen.
Endeni tu msikize, ndio msikuja hapa kuniuliza, oh, hakuna evidence. Mimi na workingi na evidence. Kuna evidence that Kanyari hizo vitu zote amesema, na amesema zile vitu Shiro Stuart aliexpose kuhusu Tashu Gitau ni za kweli, but watu mkadanganywa. Sky akakuja akafanya live video, mkadhani ni kitu ya ukweli, sasa mkaanza kumuunga mkono, but hiyo yote aliambiwa kuja aseme. Mambo na accounts pia aliambiwa kuja aseme. Kanyari amesema Sky ana account yake pale, na hiyo pesa zinaenda kwa ule mwanaume direct. Unaona, so ni kutumia watoto anawatumia. And later on yeye akishapata ile kitu anataka atatoka tu aende. Yes, tunaambiangwa hata kama mzazi yupo na ni mwenda wazimu, huyo ni mama yako. Kwa sababu hata huyu mwenda wazimu ako na akili ya kujua that huyu ni mtoto wangu au ni watoto wangu. Hata Kanyari akiwa vile yako hakuwa na hajaoa, kwa sababu watu wengi mnasemanga oh, watoto walikataa kukuja cause si utafute bibi sijui uweke pale watoto warudi. Bibi atafanya watoto warudi as long as the kids wana brainwashiwa, wanaambiwa vile baba yao yuko, vile watu wa familia wako, watoto wata nini aje. Sky is only 13. Chukua tu age ya yule mtoto wako 13. Akili huyo mtoto ikwangi hata imemature, ajui ile kitu mbaya na ile kitu mzuri, ajui akidanganywa, ajui akiambiwa ukweli. Yeye akiambiwa pita hapa anapita. Maybe the guy anaendanga tu anamletea gift expensive na anamwambia, tutafanya hivi na hivi na hivi. Mtoto akili. Hao watu wako na vita zingine kali sana. Hapa kwa hii familia kuna vita mingi sana zenye hata tujui ni nani atakuja kuzimaliza. Hapo Sky na kwanza, wacheni wakumbushe hata kabla tusahau. Sky alikuja akasema that hakuna mtu wa familia vile aliulizwa kwa live, what about family, wanawajulianga hali ama ni aje, akasema hakuna mtu kutoka mamangu hapasi, hakuna mtu hata ashaitupigia nini nini, including familia ya mamake, imagine kina shosho, uncle, sisters wa Betty, but that was a lie. Hiyo ilikuwa uongo, hiyo ilikuwa uongo. Wote walinyimwa ile access ya kufikia wale watoto, so hawezi wafikia. Aya, about the friends pia na wao. So wenye walikuwa mnasema oh, Shiro, sijui nini nini, ah ah. Kanyari mwenyewe amesema before hata ajuane na Betty Bayo alipata Betty Bayo na Shiro bado wakiwa marafiki, and aoni kitu yenye inaweza fanya Shiro saa hii wakati kama huu Betty hayuko aanze like kumistreat watoto, sijui tu kumistreat ama ni kunini what, yani awachilie watoto wake. Ndio remember last year walikuwa kwake, so akapeleka Sky wakasign ile deal ilikuanga ile nini kwa ile kampuni. Kuna mtu kweli anaweza fanya kitu kama hiyo kama anakuchukia? Mimi sidhani. Mtaniambia pale kwa comment section what you think, 'cause hii imeanza kuwa moto hii story, hii familia like inaonekana kama ni kama spirit ya Betty Bayo ija rest, cause ingekuwa ime rest kila kitu ingekuwa settled. Huku ni kubaya, huku ni kumoto. Betty amesema yeye arrest until apatiwe justice, like wenye walimfanyia kitu walimfanyia. Na Kanyari akona chai, umesikia kitu amesema pale? Akona chai amesema ni either wampe watoto wake or atoboe siri, cause siku moja atakuja kusema kitu yenye iliua Betty, cause anajua ni nini ilimaliza Betty. Maajabu. Kuna watu wanajua ukweli na sisi tumeshinda huku tukipayuka payuka vitu zetu huku. Mbona hawataki kutuambia ukweli? Enyewe hii Kenya justice hakunanga. Kama kuna mtu tu anajua kitu ilifanyikia Betty, but hizo zote zilifunikwa hivyo na story ikaisha like nothing happened. Ah, ni mbaya. Ni mbaya. So what do you think? Kanyari amesema pa mtoto wake sema hapa watoto wake anataka kuja kupewa watoto wake wakiwa wameisha, wameharibika, wamefundishwa tabia hata. So guys, what do you think? Mtuambie hapo, what do you think? Na ni nini Kanyari anapaswa afanye ndio aweze kufikia watoto wake? Cause imeshindikana. Amesema hadi kwa koti wamepelekana, but hakuna kitu inafanyika. Ni uchawi ni nini? Let me know what you think. That is it for this video. Tupatane kwa the next video. Bye bye.